Ni ukweli. Kwa nini kipimo cha MRI MOI Muhimbili, mgonjwa akienda kupimwa kipimo hicho, akiingizwa kwenye ule mtambo mpaka avalishwe headphone kama DJ?
Ni tuhuma za msanii kutoka nchini Tanzania Godfrey Tumaini maarufu kama Dudubaya kudai kuwa mashine za MRI zinazotumika katika taasisi ya tiba ya mifupa na ubongo Muhimbili MOI ya kwamba ni used na chakavu. Kutokana na tuhuma hizo, ufafanuzi umetolewa na taasisi ya MOI ambapo daktari bingwa wa mionzi Dr. Joel Bwemelo amesema mashine hizo si chakavu wala zilizotumika kama inavyodaiwa, bali kelele zinazotokana wakati wa uchunguzi ni sehemu ya kawaida ya utendaji wa mashine za MRI duniani. Amesema mashine za MRI hutengeneza sauti kubwa wakati wa kufanya kazi kutokana na mfumo wake wa uendeshaji. Ndio sababu wagonjwa huvalishwa vifaa vya masikioni, earphone ama headphone, ili kuwalinda dhidi ya kelele hizo.
Tulimpokea mgonjwa huyu toka tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2024. Alikuja akiwa analalamika maumivu ya shingo na maumivu ya mgongo, kwa kitaalamu tunaita posterior neck pain na lower back pain. Kwa kawaida mgonjwa akiwa na matatizo ya maumivu kwenye shingo na maumivu ya kwenye mgongo, kama daktari ni lazima uulize associated complaint, yani vitu ambavyo vinaambatana na ugonjwa huo. Baada ya kufanya uchunguzi, clinical evaluation pamoja na vipimo vya MRI ambavyo tulivifanya, tuliweza kufanya kipimo cha MRI cha shingo, cervical spine MRI, thoracic MRI na lumbar spine MRI, ambao tulikuta ana tatizo kwenye pingili za shingo. Matibabu ya matatizo haya ambayo kwa kitaalamu kwa ujumla tunaita degenerative spine disease, mara nyingi yana involve vitu vitatu vikubwa. Kitu cha kwanza tunaanza na lifestyle modification, tunakuja dawa, tunakuja mazoezi, alafu kuna option ya kufanya upasuaji. Baada ya kumwanzishia matibabu, tulimwanzishia matibabu ya mazoezi tiba na dawa. Hatua ilikuwa inayofuata ilikuwa ni kumfanyia upasuaji ambao tungekuwa tunaanza na upasuaji wa shingo, lakini mgonjwa huyo aliomba kwenda kuomba matibabu zaidi nje na alienda nchini India, na taasisi ilikuja ikabaini kwamba matibabu aliyofanyiwa nchini India ni matibabu yale yale ambayo angepewa hapa MOI na ambayo mgonjwa alishauriwa ili aweze kupatiwa. Hivyo basi, tunaomba jamii na Watanzania kwa ujumla waweze kupuuza upotoshaji wote unaoendelea katika mitandao ya kijamii, especially kuhusu matatizo ya ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu na vipimo ambavyo vinaweza vikafanyika kwenye magonjwa hayo. Tunaomba pia mtu yoyote mwenye changamoto ya magonjwa ya kichwa, mgongo, maumivu makali na mishipa ya fahamu aweze kufika katika hospitali yetu ya MOI. Kuna madaktari wa kutosha, kuna wataalamu wa kutosha ambao wataweza kupewa huduma sahihi ambazo zinapatikana hapa hapa nchini Tanzania.
Niko hapa kwa ajili ya kueleza kwa kifupi jinsi mashine ya MRI inavyofanya kazi. Mashine hii ni mashine kubwa ya kisasa ambazo zinapatikana pote duniani, lakini mashine sisi ambazo tunazo ni mashine za kisasa ambazo ni 1.5 Tesla, ni kama mahali pengine pote duniani. Mashine hizi zimetengenezwa, inaweza ikafanya mgonjwa kwa fast sequence, lakini inaweza ikafanya mgonjwa kwa sequence za kawaida. Na katika eneo la hili la fast sequence unaweza ukafanya mgonjwa kwa muda mfupi kidogo, lakini gharama yake ni kwamba picha zake hazitakuwa nzuri sana kuliko ukichukua muda mrefu. Kwa hiyo sisi wataalamu tunapendelea za muda mrefu kidogo, kwa sababu picha zake zinakuwa nzuri sana na tunaweza kugundua magonjwa kwa urahisi. Lakini mashine yenyewe kama yenyewe ilivyotengenezwa, imetengenezwa kwa mfumo wa duara. Na hili duara mtu anaingia kwa urefu, amelala kitandani. Na kwa tafiti nyingi zinaonyesha sio Afrika tu wala Tanzania, ni duniani, kwamba wagonjwa walio wengi wanaogopa wakiingia kwenye mashine. Sasa ule uoga wao unawasababisha wajitingishe, na kujitingisha au kuongea ongea inasababisha tusipate picha nzuri kwa ajili ya kuona ugonjwa wake. Kwa hiyo mashine imewekewa kifaa maalum Ambacho kinaitwa headphones kwa ajili ya kumpa mziki kidogo na kwa ajili ya kumtuliza ili asihangaike. Kwa hiyo hizi headphones zinakuwa na mziki laini kwa ajili ya kumtuliza asiogope.